Nakuletea neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana sura ya 3 ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ewe mkazi wa mahali hapa, tumemleta Yesu. Yesu amesema aliupenda ulimwengu, Mungu alitupenda akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ambaye ni Yesu Kristo, akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo jioni ya leo nimekuja na hii habari njema. Ukimkiri Yesu, Yesu ataingia ndani yako, atabadilisha maisha yako na wewe utakuwa kiumbe kipya. Wakati mwingine unaweza ukasema mimi nina dini yangu, lakini acha nikwambie wewe mkazi wa mahali hapa, sijaleta habari ya dini. Dini haiwezi kukupeleka mbinguni. Kitu ambacho kinakupeleka mbinguni ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana Yesu akiingia ndani yako anabadilisha maisha na wewe unakuwa kiumbe kipya. Haleluya, haleluya! Yesu anaokoa. Yesu anabadilisha maisha. Mkubali leo jioni ya leo Yesu akubadilishe. Wewe uliyeteseka na magonjwa mbalimbali, jioni ya leo kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu. Yesu ambaye anabadilisha maisha. Nasema kesheni mkiomba, maana hamjui siku wala saa Yesu atakapokuja. Yabidi kutengeneza njia. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Wakati mwingine unajiuliza, hapa duniani tupo vitu ungekuwa unajua siku ambayo utaugua, au ungekuwa unajua siku tatizo litakupata, hiyo siku ungeweza kujikinga. Lakini siku ambayo haujui, unashangaa mabaya yanatokea. Ndio maana Yesu akatuambia tukeshe tukiomba, maana hatujui siku wala saa. Jioni ya leo tumekuja tunakuletea hizi habari za Yesu. Kimbilie Yesu, mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu. Yesu ambaye anaokoa. Jioni ya leo mkimbilie Yesu. Yesu anabadilisha maisha. Yesu anabadilisha maisha. Hata nikwambie wewe mkazi wa mahali hapa, mimi kabla sijampokea Yesu nilikuwa mtu wa kuugua, lakini baada ya kumpokea Yesu akaingia ndani yangu, akabadilisha maisha yangu, akaniponya mpaka sasa nazisema habari zake. Mkimbilie Yesu. Jioni ya leo mkimbilie Yesu. Yesu yuko mahali hapa. Ewe kijana, kimbia kwa Yesu. Ewe binti, kimbia kwa Yesu. Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Magonjwa Yesu anaponya. Ukimwi Yesu anaponya. Hakuna ambalo haliwezekani kwa huyu Yesu. Wewe ambaye umeteseka kwa muda mrefu, unajiuliza nifanye nini? Yupo mganga mkuu, yupo mganga mkuu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ewe kijana unayesikiliza hizi habari, kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu. Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Ukimkimbilia Yesu anabadilisha maisha yako. Sikia nikwambie, kuna mambo unayafanya uweze kuyaacha mpaka Yesu aingie ndani yako. Yesu abadilishe maisha yako. Yesu atembee na wewe. Yesu atembee na wewe. Kuna mambo unayafanya bila msaada wa Yesu uweze kuyaacha, lakini Yesu akiingia ndani yako anabadilisha maisha yako. Umejiuliza, umetembea kwa waganga, umeenda, lakini mafanikio hakuna. Yesu ndiye mganga mkuu. Yesu ndiye mganga mkuu. Jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa. Ewe mkazi wa Kiberiti Center, kimbia kwa Yesu. Wewe unayesikia sauti hii, kimbilia Yesu, kimbilia Yesu. Yesu anayebadilisha maisha, Yesu anayeokoa. Usiangalie dini, maana dini haiwezi kukupeleka mbinguni.
Amen.
Mimi kabla sijampokea Yesu nilikuwa nimeishika dini. Nilikuwa nimeishika dini.
Nilikuwa sijatambua, nimeishikilia dini, inasema nina dini yangu siwezi kuiacha, lakini Yesu aliponibadilisha, Baba akaniponya, Yesu akaniokoa, akanifanya kiumbe kipya. Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha, Yesu anakufanya kuwa kiumbe kipya. Kimbilia jioni ya leo. Sijasikia vigelegele kwa Yesu, bado sijasikia. Ewe mkazi wa Kiberiti, kimbia jioni ya leo, kimbia kwa huyu Yesu. Ewe unayesikia, unayeshusha magunia huko, sikia hii habari ya Yesu. Yesu jioni ya leo, wewe ambaye uko dukani, jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa. Ewe ambaye uko mgawani, jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa. Yesu anakuhitaji, Yesu anabadilisha maisha. Kimbilia Bwana Yesu. Anasema wote waliompokea aliwafanya kuwa viumbe vipya. Kimpokea Yesu anakubadilisha, anakufanya unakuwa kiumbe kipya. Kimbia kwa Yesu. Jioni ya leo tuko mahali hapa. Yesu ambaye ni maji ya uhai. Ukimpokea Yesu ni maji ya uhai. Yesu ni uzima. Yesu ni maji ya uhai. Jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa. Ewe ambao umeteseka na magonjwa, magonjwa ya poni, umezunguka mahospitalini lakini hujapata msaada. Umeenda kwa waganga wa kienyeji lakini hujapata msaada. Jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa. Yesu ambaye anaponya, Yesu ambaye anabadilisha maisha. Ukimpokea huyu Yesu anabadilisha maisha yako, unakuwa kiumbe kipya. Sijasikia makofi, sijasikia vigelegele kwa Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Yesu yuko mahali hapa. Unaweza ukacheza kidogo, unaweza ukasimama, unaweza ukacheza kidogo kwa ajili ya Yesu. Huyo ni Yesu. Hawa watu wote unaowaona mahali hapa ni kwa ajili ya Yesu, ni kwa ajili ya Yesu. Hawa watu walioko mahali hapa ni kwa ajili ya Yesu. Yesu amebadilisha maisha yao. Yesu amebadilisha maisha yao. Ndio maana jioni ya leo tuko mahali hapa kuzisema habari zake. Kimbia kwa Yesu, usiogope, usimwangalie, usiangalie ndugu yako atasema nini. Maana wakati mwingine mtu anajiuliza, hivi nikimpokea huyu Yesu watu watanionaje? Rafiki yangu atanionaje? Yesu anakuhitaji. Usimwangalie ndugu yako anasema nini. Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya kwa Yesu, Yesu, Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu, bado sijasikia. Vigelegele kwa Yesu. Huyo ni Yesu. Wewe Yesu ametutoa mbali. Yesu ametutoa mbali. Yesu anayebadilisha. Wewe ambaye umesikia habari hii, ninakukaribisha, anza kusogea. Tunaenda kuomba. Anza kusogea. Wewe ambaye umeteseka na magonjwa, wewe ambaye umekata tamaa, Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Kwa Yesu, Yesu ukimpokea, magonjwa yanayokusumbua kwa muda mrefu, Yesu atakuponya. Yesu ni mponyaji. Wewe ambaye unahangaika, biashara yako haiendi, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo mlilie Yesu. Wanaosikia sauti hii, anza kusogea, anza kusogea. Tunaenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa wale ambao wako tayari kumpokea Yesu, Yesu ambaye tumemleta mahali hapa jioni ya leo. Anza kusogea, tunaenda kuomba, tunaenda kuomba kwa ajili ya wale wagonjwa. Sogea wewe ambao unasikia habari hii, Yesu yuko mahali hapa, mponyaji. Kimpokea, anaingia ndani yako, anabadilisha maisha yako, unakuwa kiumbe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, ni Yesu. Yesu ndiye ametufanya tuwe hivi, na ndio maana tumekuja jioni ya leo kuzisema habari zake. Yesu mkombozi, Yesu mkombozi, Yesu tumaini, Yesu anayebadilisha maisha, Yesu anayeokoa, Yesu anayeponya. Jioni ya leo Jioni ya leo kimbia kwake. Jioni ya leo kimbia kwake. Wewe ambaye unasumbua, mambo yanakusumbua, unataka kuyaacha lakini hauwezi. Ila Yesu akiingia ndani yako atabadilisha maisha yako, nawe utakuwa kiumbe kipya. Roho Mtakatifu atakusaidia. Jioni ya leo kimbia kwa huyu Yesu. Jioni ya leo kimbia kwa huyu Yesu. Jioni ya leo kimbia kwa huyu Yesu. Jioni ya leo anakuhitaji Yesu. Jioni ya leo anakuhitaji Yesu. Anakuhitaji Yesu. Anakuhitaji Yesu. Anza kusogea. Anza kusogea. Tunataka kuomba kwa ajili ya wale ambao wanasema niko tayari kumpokea Yesu awe Bwana na wa maisha yangu, ili Yesu abadilishe maisha yako. Sogea mahali hapa. Sogea mahali hapa. Sogea. Sogea, Yesu akuponye. Usiogope. Usiogope, mwangalie Yesu. Mwangalie Yesu. Mwangalie Yesu. Mwangalie Yesu. Yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa. Sogea, sogea. Usiogope mtu. Sogea, sogea ambaye uko tayari. Unasema mimi niko tayari kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili Yesu abadilishe maisha yako. Unaweza ukanyosha mkono wako ulipo.
Ufadhili wako maishani mwangu
Unaweza ukanyosha mkono wako ulipo ukaomba kwa ajili yako. Usiogope, usiogope, Yesu yuko mahali hapa.
umefanya
Mkutano tunaweza tukasimama, makutano tunaweza kusimama.
wewe mwema,
Yesu anakuita jioni ya leo.
wewe mwema,
Yesu anakuita jioni ya leo. Yesu anakuita jioni ya leo.
sina cha kurudishia
Sogea, sogea mahali hapa, Yesu anakuhitaji jioni ya leo.
kwa fadhili zako maishani mwangu
Yesu yuko mahali hapa. Usiogope, unapitia matatizo mbalimbali. Yesu ndiye mponyaji.
umefanya ya
Yesu anayebadilisha. Usimwangalie ndugu yako, rafiki yako atasema nini juu ya maisha yako.
wewe ni mwema,
Wewe sogea, sogea kwa huyu Yesu, sogea kwa huyu Yesu.
wewe sina cha
Yesu ni mponyaji.
kurudi
Yesu anaokoa. Yesu anaponya.
fadhili.
Unaweza ukanyosha mkono wako, nyosha mkono wako ambao unasema mimi niko tayari kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ambaye umekaa dukani, wewe ambaye unashusha gunia lako, unaweza ukanyosha mkono wako. Wewe ambaye unacheza, unaweza ukanyosha mkono wako. Wewe ambaye uko tayari, nyosha mkono wako, sema: Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu, ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, ninakiri kuanzia sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakiri kuanzia sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, ninashukuru kwa kuniokoa.
Bwana Yesu,
Asante Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya watu wako ambao wameukiri wa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, ninakuita mfalme wa amani, maana unasema mbinguni malaika wanashangilia mtu mmoja akikiri duniani. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako ambao wamekubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu, ninakushukuru, ninakurudishia utukufu hata kwa ajili ya wale ambao Baba wamesikiliza neno lako. Roho Mtakatifu, ninaomba neno lako liendelee kufanya kazi ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu, ninakuomba Yesu aliyelisikiliza neno lako, endelea kuzungumza Bwana, endelea kuzungumza na watu wako Bwana Yesu, ninakuita Bwana, wewe usiyenyamaza Baba, ninakuita, shuka Yesu, jidhihirishe Baba yangu, jidhihirishe Bwana Yesu. Baba, ninakuita Yesu usiyenyamaza, ninakutukuza Bwana, ninakutukuza Yesu. Baba, ninakurudishia utukufu. Asante Mungu wangu na Baba yangu, ninakurudishia utukufu. Pokea sifa na utukufu Yesu, unastahili kuabudiwa, Unastahili kuinuliwa. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, ninakurudishia utukufu. Pokea sifa na utukufu. Sante Mungu wangu na Baba yangu, sante Baba yangu na Mungu wangu, ninakutukuza, ninakuinua, naliazimisha jina lako na kulitukuza. Sante mfalme wa amani, sante Bwana Yesu, unastahili mfalme wa amani. Pokea sifa na utukufu Baba, ninaku